Kuna mahala tunakosea, hatuambiani ukweli. Twendeni tukaambiane ukweli, tujisahihishe. Klabu lazima ziwe na uchumi. Klabu zisipokuwa na uchumi, tukitegemea fedha za kutoka watu mifukoni kila muda, kila mwaka, kila mwezi watuchangie, watu hao tunawachosha, mwisho wa siku watatukimbia. Klabu lazima ziwe na mipango ya uchumi ili ziweze kujiendesha zenyewe bila kumtegemea mtu mwingine. Tukibaki na kumtegemea mtu fulani, siku akinuna tu hamtaweza kuchapisha tena jezi na mkabaki wa cheka African Sports peke yake. Tukimtegemea mtu mmoja akinuna, timu haitaweza kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa ajili ya kwenda kushindana. Tutabaki kuchangishana. Tutokeni huko. Naamini vilabu vyote hivi vina watu wenye uweledi mkubwa wa michezo, vina watu ambao wakikaa kwa pamoja wakiamua, jamani, sasa tuamueni tutoke hapa twende mbele zaidi. Hivi kwa mfano, mimi niulize tu Hamza Bwanga, labda jengo la African Sports, labda nini mmeamua kufanya pale? Pengine kodi pia mwadaiwa pale ya kiwanja. Sasa kama watu wadaiwa kodi ya kiwanja, watakuwa na mipango ya kujenga jengo la kisasa zuri. CCM oye! Lazima tubadilike ndugu zangu, kwa maslahi ya mpira wa Tanga. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, tupo tayari kutoa ushirikiano kwa namna mnavyohitaji, wa mawazo, busara, hekima, lakini hata kwa kutoa michango yetu kwa kiasi Mungu atakachotujalia, tupo tayari.